Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo sio zuri kwa Muislamu ni tamaa katika chakula. Kuna baadhi ya watu hasa wanapokuwa mbele za watu, mahali kuna mwaliko, si kwamba yeye ana njaa, lakini basi tu tabia, tamaa, ujinga usiokuwa na sababu. Uone mtu wamewekwa mahali kuna harusi, kuna karamu, kuna buffet, atakatie kuku watatu, sambusa 10, mikate 20, vitu anajaza sahani namna hii, wala hatokula, atakwenda kufanya israfu, ataviacha. Sasa hii si katika tabia nzuri. Kula kistaarabu, kula kimoja kimoja, ukimaliza kale tena. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, naha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza an yakruna ar-rajulu baina tamrataini jamia, mtu kuchukua tende mbili mbili kwa pamoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza tende kwa sababu wakati ule Waarabu ilikuwa tende ndio kitu chao kikubwa, ndio chakula chao. Kwa hiyo watu wanapoalikana, watu wanapokaribishana, kitu kikubwa ni tende. Ndio maana hapa zikatajwa tende. Sasa walikuwepo watu tangu enzi hizo, mtu zile tende badala ya kuchukua moja akala, baadaye moja, mtu achukua mbili mbili, achukua tatu tatu. Hii si ustaarabu. Kwa hiyo na mimi na wewe, hata pale tunapoalikwa katika chakula cha kawaida, kuna tende, kuna matunda, kuna sambusa, kuna kaimati, chukua moja moja, ukimaliza utaongeza, lakini wacha tamaa ya kujishindilia vyakula kisha alafu huwezi kuvila. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata yastadhina ashabu, isipokuwa awe amewaomba ruhusa wale wenzake. Yawezekana pengine umeletewa ukaribisho wa tende au matunda au kitu chochote, lakini kwa sababu wewe waondoka, hukai pale, jamani, mimi nachukua kabisa, mimi nenda zangu. Umeomba, umechukua, huyo umeondoka. Lakini sio wewe uko pale pale pamoja na wenzako mnakula, lakini unafanya vitu ambavyo sio vya kistaarabu. Huu sio Uislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kinaa katika nafsi zetu juu ya kula, na asitujalie kuwa na tamaa ya kuchukua vyakula kwa uroho. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.